Aina nyingine ya sentensi ambayo ni sentensi changamano. Kwa hiyo sentensi yetu hapa ni sentensi changamano, tumeshaitambua. Kwa hiyo utaandika sentensi changamano. Hiyo ni hatua ya kwanza kwenye uchanganuzi wa sentensi. Hatua ya pili ni kuitenga sentensi hiyo katika sehemu zake kuu mbili ambazo ni kiima na kiarifu. Kiima katika sentensi yetu ni msichana aliyetoroka jana, hiki ni kiima. Na kiarifu katika sentensi yetu ni amekamatwa leo. Kwa tushaitenga sentensi katika kiima na kiarifu. Hatua inayofuata ni kubaini miundo iliyotumika katika, vikundi vilivyotumika katika kuunda sentensi hiyo. Mfano, kwenye kiima tuna kikundi nomino na kwenye kiarifu tuna kikundi kitenzi pamoja na kikundi kielezi. Sasa kwenye hiki kikundi nomino kimeundwa na nomino msichana pamoja na hiki kitu kinaitwa kishazi tegemezi vumishi. Hiki hapa aliyetoroka jana ni kishazi tegemezi vumishi. Kwa utaandika imeundwa na nomino pamoja na kishazi tegemezi vumishi ambayo tunaandika kwa herufi ya hapo BV. Lakini hiyo BV yetu ni kivumishi. Kwa ujumla hiki chote aliyetoroka jana kinawakilisha kivumishi. Hapo kimefanya kazi kama kivumishi, japo ni kishazi tegemezi vumishi. Lakini kwenye kikundi kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu peke yake, alafu kwenye kikundi kielezi kimeundwa na kielezi peke yake. Kwa hiyo ni sawasawa tu, hii naihamisha hapa, inakuja kwa nomino, kitenzi, kielezi, alafu ukimaliza unaandika upya hiyo sentensi ambayo ni msichana. Kama nafasi inatosha, unatakiwa uandike kwa wima kama unavyoandika kwenye daftari, lakini kwa kuwa mimi hapa nafasi imebana, kwa naandika kwa mshazari hivi. Msichana aliyetoroka jana amekamatwa leo. Hapo utakuwa umefuata kanuni zote au hatua zote za uchanganuzi wa sentensi katika sentensi changamano. Tunaendelea kuchanganua sentensi ile ile kwa kutumia njia ya viboksi au njia ya visanduku. Kumbuka hii sentensi yetu ni sentensi changamano. Kwa utaandika sentensi changamano, chora kibox. Sentensi hii ina muundo wa kiima na kiarifu. Kwa utatenga kiima na kiarifu. Lakini sentensi hii imeundwa katika vikundi mbalimbali. Kuna kikundi nomino katika kiima na kuna kikundi kitenzi na kikundi kielezi katika kiarifu. Kwenye kikundi nomino kuna nomino pamoja na kishazi tegemezi vumishi.
Alafu kwenye kikundi kitenzi tuna kitenzi na kwenye kikundi kielezi tuna kielezi. Hiki kishazi tegemezi vumishi kinafanya kazi ya kuvumisha hii nomino msichana. Kwa hiyo tutaandika hapo kivumishi, alafu tutaendelea kushusha hiyo. Alafu hatua ya mwisho tutaandika upya hiyo sentensi na kila neno litakaa kwenye aina yake ya neno. Kwa mfano nomino ni msichana, kivumishi ni aliyetoroka jana, kitenzi ni alikamatwa na kielezi ni leo. Hapo utakuwa umemaliza kuchanganua sentensi kwa kutumia njia ya vibox, na hii ni sentensi changamano. Tunaendelea na mfano mwingine wa sentensi ambatano. Kwa hiyo tutaenda kuchanganua sentensi ambatano. Kwa hiyo utaandika sentensi ambatano, alafu utaanza sasa kuitenga sentensi ambatano. Kumbuka ni sentensi mbili. Kwa hiyo hapa kuna kiunganishi hapa. Kuna hii sentensi ya kwanza, kijana anafua, alafu kuna kiunganishi, alafu kuna sentensi ya pili, dada yake analima. Kwa hapa kuna kiunganishi. Kwa kama sentensi hizo ni mbili, basi utatenga, utasema sentensi ya kwanza alafu sentensi ya ngapi? Ya pili. Tunaanza kuichambua hii sentensi ya kwanza ambayo ni kijana anafua. Sentensi hii kijana anafua ina muundo wa kiima na kiarifu. Kijana anafua. Kiima ni kijana na kiarifu ni anafua. Kwa tumeitenga katika kiima na kiarifu, lakini hatua ya tatu ni kuandika kikundi kilichotumika kuunda. Mfano hapa ni kikundi nomino, kwa unaandika kikundi nomino, alafu anafua ni kikundi kitenzi, kwa utaandika kikundi kitenzi. Kikundi nomino kimeundwa na nomino peke yake, kwa utaandika nomino, na kikundi kitenzi kimeundwa na kitenzi peke yake kwenye kiarifu ambacho ni kitenzi. Sawa. Halafu hapa kuna kiunganishi ambacho ni na, alafu tunakuja kuchambua sentensi ya pili. Sentensi ya pili pia ina muundo wa kiima na kiarifu. Kiima katika sentensi ya pili ni dada yake na kiarifu ni analima. Kwa hiyo tutaandika kwenye kiima tuna kikundi nomino, lakini kwenye kiarifu tuna kikundi kitenzi. Na kwenye kikundi nomino tuna nomino dada na tuna kivumishi yake. Alafu kwenye kikundi kitenzi tuna kitenzi analima. Sasa hatua ya mwisho kabisa katika uchanganuzi wa sentensi ni kuandika upya hiyo sentensi. Kwa tutaenda kuandika upya hiyo sentensi ambayo ni kijana anafua na dada yake analima. Hakikisha Neno linakaa kwenye chini ya neno, aina yake ya neno husika. Mfano nomino kijana, kitenzi anafua, kiunganishi na kadhalika. Tunaendelea na njia inayofuata, ni njia ya visanduku au njia ya viboksi. Kwa hiyo tutaenda kuchanganua hii sentensi kwa kutumia njia ya visanduku. Kwa hatua ya kwanza tutaandika aina ya sentensi ambayo ni sentensi ambatano. Sentensi hii ambatano imeundwa na sentensi mbili. Kwa hiyo tutaandika sentensi ya kwanza, alafu sentensi ya pili utafungia kiboksi. Tukianza kwenye sentensi ya kwanza ambayo ni kijana anafua, tuna miundo miwili au sehemu kuu mbili ambapo kuna kiima na tuna kiarifu. Kwenye kiima tuna kikundi nomino na kwenye kiarifu tuna kikundi kitenzi. Kwenye kikundi nomino tuna nomino peke yake ambayo ni kijana, na kwenye kikundi kitenzi tuna kitenzi kikuu. Nakuja kuichambua au kuichanganua sentensi ya pili. Sentensi yetu ya pili nayo ina muundo wa kiima na kiarifu. Kiima ni dada yake na kiarifu ni analima. Kiima kimeundwa na kikundi nomino, kiarifu kimeundwa na kikundi kitenzi. Kikundi nomino kimeundwa na nomino dada pamoja na kivumishi yake, lakini kundi kitenzi kimeundwa na kitenzi kikuu peke yake. Hatua inayofuata ya mwisho kabisa ni kuandika upya hiyo sentensi. Kwa tutaandika kijana anafua, lakini kumbuka kuna kiunganishi na, kwa tutachora kibox kingine, alafu utaandika kiunganishi na dada yake analima.